Tuelekea katika kaunti jirani ya Kisii ambapo hebu tafakari haya. Mchimba kisima asiyeweza kuona ndio maisha ya Thomas Bisimba na binamu yake Evance Otita kutoka kijiji cha Bonyora kaunti ya Kisii. Licha ya ulemavu huo, wana ustadi wa kuchimba visima na vyoo. Chrispine Otieno anatusimulia zaidi.
Kijiji cha Bonyora, eneo bunge la Bomachoge Chache, kaunti ya Kisii. Mzee Thomas Bisimba anajiandaa kwenda kazini akisaidiwa na mkewe. Thomas na binamu yake Evance Otita huchimba visima kama kibarua kinachowapa mapato ya kukimu mahitaji yao na familia zao. Kinaya ni kuwa wote hawana uwezo wa kuona. Wawili hawa hawakuzaliwa hivi. Ulemavu huu uliwapata katika ujana wao. Ndugu yao mkubwa Washington Bisimba anasema tatizo hili lilianza miaka ya 80.
Alikuwa sawa, alizaliwa akiwa ana shida ya macho na alikuwa anachunga hata ng'ombe. Huyo Ntita Evans alianza mwaka 1985.
Aidha, Washington anatudokezea kwamba tatizo hili ni la familia na hata yeye ameanza kuathirika.
Mji wetu tuna vipofu karibu wanne. Kuna ndugu yangu mkubwa ambaye pia haoni vizuri, na mimi na hao wawili.
Katika boma hili, Thomas na Evans wanajifunga kibwebwe kujichumia riziki. Ulemavu wao haujakuwa kizingiti kwa wao kujitafutia.
Wengine wanaanza kusema ati wacha wewe utaweza kuanguka. Nikamwambia sasa ni wache niwe namna gani? Watoto waende wapi? Na mimi nikule nini?
Zaidi ya hayo, malengo yao ni kuhakikisha watoto wao waliofanya mtihani wa kidato cha 4 wataendelea na elimu ya juu mwaka ujao. Hata hivyo, wasiwasi kuhusu karo unawazonga.
Nataka niwachukue shukuru, yani wasongeze kidogo kwenda college ama university akipita mzuri. Kwa hivyo nasumbuka, nahitaji pesa, serikali nisaidie kwa upendo.
Wasiwasi kuhusu karo haupiti ule unaozonga familia zao wanapokwenda kibaruani. Licha ya changamoto wanazozipitia za kimaisha, wawili hawa wanahimiza serikali kuingilia kati ili angalau na wao waweze kujikimu kimaisha. Nikiripotia runinga ya Citizen nikiwa katika kijiji cha Bosinya, kaunti ya Kisii, mie ni Chrispine Otieno.